Wafanyabiashara wenye ghadhabu wa soko la Muthurwa mjini Narok waliandamana kupinga tuhuma za kushambuliwa kwa mlinzi wa soko lao na polisi ambaye alikuwa hana sare rasmi za kazi. Wafanyabiashara hao waliziba barabara inayoelekea afisi ya kamishina wa kaunti hiyo huku wakichoma magurudumu ya gari wakililia haki na kutaka kuachiliwa kwa mlinzi wao.
Haki yetu tunataka saa moja, haki yetu. Kwa nini atumie kifua? Akimpiga? Kwa nini wanaua watu?
Kizaazaa kilishuhudiwa Jumatatu asubuhi mjini Narok baada ya wafanyabiashara wa soko la Muthurwa waliandamana kupinga tuhuma za kushambuliwa na kudhalilishwa na polisi ambaye anadaiwa alimdhulumu mlinzi wa soko hilo.
Mama wa miaka 60.
Kulingana na Joyce Kariuki ambaye ni mfanyabiashara sokoni humo, anasema mlinzi huyo aliwaomba polisi hao kujitambulisha ambao hawakuwa na sare rasmi za kazi na kudinda kufata maagizo na kuingia kwa nguvu katika lango la soko hilo. Vuta ni kuvuta iliyopelekea polisi hao kumtia mbaroni mlinzi huyo na kumpeleka hadi kituo cha polisi eneo hilo.
Na sababu ya kumchapa ni kwa sababu ameambiwa asiingie ndani kwa sababu masaa imeisha, na kuingia hakuwa mpaka na apron, hakuwa na apron ya, hakuwa na ile nguo ya askari ya kuonyesha ni askari. Ndio maana wakaanza kumchapa huyu kijana wetu, hata tumuoni, hatujui kwenye yako, na tunataka huyu kijana wetu ndio tujue ni nini kinaendelea.
Wakizungumza na vyombo vya habari, wafanyabiashara hao wenye ghadhabu waliongezea kwamba mwanamke mmoja aliyejaribu kumwokoa mlinzi huyo mikononi mwa polisi hao katili alishambuliwa na kujeruhiwa. Mwanamke huyo kwa sasa anaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya kaunti ya Narok.
Kitu tunataka haki. Yes. Na tutoki huku bila Oyugis, na tutoki huku kama haki ijakuwa sawa. Soko hata itafunguliwa next month, ifunguliwe. Bora tupewe Oyugis na government ya huku ifuate sheria, sio kuenda patrol bila uniform.
Amempiga kichwa, tumbo mpaka miguu. Na saa hii tunataka kumuona, wanakataza. Kwani OCS wa hapa hasikii hiyo kelele iko kwa gate? Anasikia hiyo makelele iko kwa gate na hataki kukuja kutusikiliza. Sasa watu wakubwa wetu mpaka MP, gavana wetu na ule anaitwa nini? Seneta wetu wako wapi saa hii?
Wafanyabiashara hao sasa wanataka kuachiliwa huru kwa mlinzi wao na hatua za kisheria kuchukuliwa dhidi ya polisi huyo anayefahamika kwa jina la Abdi anayesemekana kumtishia maisha mlinzi wao. Akida Kasim, runinga ya KU.